Mmoja kati ya waja wema zama za Imamu Maliki alikufa Madina, mwanamke mwema mcha Mungu. Fajaat almughassila, akaja mtu mmoja mkosha maiti. Famarrat ala farjiha, katika kumwosha maiti mpaka akafika sehemu ya uke wake. Huyu ni mwanamke anamkosha mwanamke mwenziwe. Alipofika katika ule utupu, akaanza kumpiga mpiga maiti, kumdhalilisha, kutoa aibu zake, na haya ni makosa makubwa. Sisi tunapenda kutoa heshima za watu bure bure. Mtume anasema arriba bid'an wa thamanina baban, hii riba hii ina milango 70 na inaendelea. Adnaha tunkahu almar'u ummi, dhambi ya chini ya riba, yani hii ndio dhambi ndogo, ni mtu kumzini mama yake. Wa alaha, lakini dhambi ya juu ni kuvunja heshima ya Muislamu mwenzio. Mimi sisemi Muislamu, kuvunja heshima ya mtu. Sayyidina Anas yasema amarana Rasulullahi an nunazzila an-nasa manazilahum, Mtume katuamrisha watu tuwape heshima zao, hata kama hahusiani na dini hii, waheshimiwe watu. Usimdharau mtu kwa njia yoyote. Annasul maadin, watu ni madini. Mtume anasema kwa kadri mtu anavyozidi kujiheshimu ndo anakuwa tanzanite, ndo anakuwa almas, ndo anakuwa fedha. Na kitu chochote mtu fanya, lakini usivunje heshima ya mtu, baya zaidi kumzushia machafu. Mpaka Mtume anasema hasa akifa, udhkuru mahasina mautakum wa kufa an masawihim, tajeni mazuri ya maiti wenu, yale mabaya yao yaacheni, waombeni dua. Sisi tunavunja heshima mpaka ya maiti, haya makosa makubwa. Akasema kathiran ma zana hadha alfarj, huu utupu huu umezini sana huu, tena pengine kafa kwa ukimwi, zama za Imamu Malik. Basi yadul mughassila taallaqa min jismi almayyit, Mwenyezi Mungu anasema kupitia viumbe vyetu hatujaghafilika nao. Huyu kasemwa, lakini hawezi kujitetea. Allah kaleta mtihani, ule mkono ukanasa ukaganda pale pale, akawa kuutoa hawezi. Wakawa watu wanachelewa kuosha maiti, watu wanauliza nuhdhiru lkafan, tulete sanda? Asema mahalan, subirini kidogo jamani, msiwe na haraka. Tusiwe na haraka, masaa mawili mnaosha maiti. Ikabidi waeleze kilichotokea. Wakaletwa wanachuoni pande mbalimbali. Baada ya kufika wanasema madha nasna, hii ni fedheha na hili ni jambo la aibu, tufanye nini? Wakatoa fatwa wasema naqta qit'an min jismi mayit, cha kufanya kichukuliwe kisu tukate sehemu ya nyama ya maiti, japokuwa mkono wake utaondoka na nyama, lakini tufanye hivyo kwa sababu li anna alhayya aula min almayit, alokuwa hai ni bora kuliko maiti. Huyu ndio kishakufa, ndio zake tena, alokuwa hai aendelee na maisha. Wengine asema hapana, tusimkate maiti, naqta yada almughassil, tukatene mkono wa muoshaji, kwa sababu ikrami almayit, miongoni mwa haki na heshima za maiti, msimseme kwa ubaya, msimtie ila ukasema maiti hii inanuka, bora useme imeharibika. Lakini pia hata kama jino limeng'oka usilitoe, liache pale pale, wala hanywelewi hata nywele zake. Sasa kwa nini leo tumkate maiti kumstiri, tukateni mkono wake? Lakini wengine wakasema atakatwa vipi mkono na kati yeye mwenyewe hajaiba? Lakini akasema maneno mabovu, qatful muhsanat mu'minati alghafilat, kupenda kuchafua watu, na tabia hii imekwenda sana hii. Ustadhi wa madrasa kabaka watoto, na unakuta halina uhakika ndani yake. Hizi ni habari kubwa sana Waislamu hizi, na ina hadi yake ndani ya Uislamu. Ikabidi aitwe Imamu Darul Hijra Malik ibn Anas, akaitwa mwana wa chuoni Imamu Malik zama zake, akasogea mpaka karibu nyuma ya pazia kwa mwoshaji, Akauliza Imamu Malik, mnaniitia nini? Akaambia kuna kadha kadha, bibi huyu mkono wake umenasa, kwa hiyo tunatakiwa wewe utupe fatwa tufanye nini? Imamu Malik alilia sana, akasema wallahi nakuja kutoa fatwa, waliopita kabla yangu mimi hawajawahi kutoa fatwa kama hii. Nimesoma kwa nani fatwa hii? Na hata watakaokuja baadaye hawatoweza kutoa fatwa kama hii. Akauliza, ayatuha almughassila madha qulti lilmayit, we muoshaji wewe ulimwambia nini maiti? Ulisema nini juu ya maiti? Yule mwoshaji asema ramaituha bizina, nilimtuhumu kazini mimi bila ya ushahidi, nilikuwa namsema nikasema kathiran ma zana hadha alfarj, huu tupu umezini sana. Mwenyezi Mungu akaniapiza mkono wangu ukanasa. Maliki tusaidie, Maliki, Maliki tusaidie kwa maneno yetu ambayo tunatupa tupa. Wenyewe wanasema ubongo ukikosa mahusiano na ulimi ndo mtu anasema yaliyokuwa yake na mengine si yake. Mwendawazimu huwa anaanza kuhesabiwa maarifa yake akiwa anapunguza kusema. Ina maana ni sawa na yale maneno ya Mtume akisema, mtu mwenye maneno machache tena ya faida, akili yake imesalimika sana. Mwenyezi Mungu alitambua mapema shari ya ulimi, akauwekea mageti mawili, geti la meno na geti la lips, ili ulimi uzuiwe usiseme seme. Yaani ukiona pahala pameharibika, ulimi tu, ulimi huu ndio unaotoa siri za watu. Ulimi, ulimi unalaani, ulimi unabariki, ulimi unaua, ulimi unahuisha, ulimi unasuluhisha, ulimi unafarakanisha, ulimi una kadhia mbaya sana. Kwa hiyo Mungu akauwekea mageti mawili na haukomi ulimi. Unachupa geti la mwanzo, unachupa geti la pili, unatoka nje, unaenda kuzungumza yasiyofaa. Huyu maiti amekusanya nini mpaka unamzushia we tabia mbaya hii? Ndio maana Mwenyezi Mungu akatupa masikio mawili na mdomo mmoja ili tusikie sana kuliko kuzungumza. Bahati mbaya sasa sisi tunaongea sana kuliko kusikiliza, na hata tukisikiliza sasa tunasikiliza kwa ajili ya kujibu, si kwa ajili ya kuelewa. Tunasikiliza ili tujibu. Hizi ndimi lazima zitawakafu. Ulimi wako ukitaka kufanya shari, utizame ulimi wako utaka kufanya jambo gani. Ndimi zilianza zamani. Kuna mtu mmoja anaitwa Safwan bin Mu'attal radhiyallahu ta'ala anhu, sahaba wa Mtume Muhammad. Saida Aisha alitoka na mumewe Muhammad Rasulullah, wakaenda pamoja na jeshi. Wakati wa kurudi, mama Aisha kabaki nyuma ya jeshi, msafara ukamwacha, hakupata kipando cha kumchukua. Porini huko tena, njia za Madina ndani ndani huko, akachoka kama mwanamke, akalala maskini polini akisubiri nusra na msaada wa Allah. Mtume anajua mke wake atakuwa pamoja na wanawake wenzie, msafara ushamwacha. Kwa bahati nzuri, nyuma akawa anatokea bwana huyu Safwan bin Mu'attal na mnyama wake. Alipotizama akisema, yule nani kafa yule? Kusogea karibu, anamkuta ni Sayyida Aisha. Hata salamu hajasema, alisogeza mnyama wake. Kisha mama Aisha kuna ishara aliisikia, kisha akasimama akapanda yule mnyama wake. Mwenyewe anasema ma sami'tu min rajul ghaira istirja'ihi. Mama Aisha anasema wallahi ma sami'tu min rajul, sikuwahi kusikia neno lolote kwa yule kijana Safwan bin Asali, sahaba wa Mtume, ghaira istirja'ihi, zaidi ya neno lake alivyoniona alisema inna lillahi wa inna, nikashtuka nikaona kipando, basi nikapanda, hatukuzungumza chochote. Anaingia ndani ya Madina wa mwanzo mwanzo, Ubay bin Salul raisul munafiqun, alivyoona na jepo lake wakasema nashhad anna Aishata ma salimat minhu wa ma salima minha, wallahi tunashuhudia mama Aisha hajapona.
Wamezini hawa, ndio maana wakachelewa nyuma. Wama salima minhu wama salima minha, na Safwani hajapona, hajamwacha mke wa Mtume. Madina usiku huo kulivyokucha asubuhi, magazeti habari, Aisha kishazini, Aisha kishafanya. Maskini Saida Aisha hajui chochote. Mtume habari zimemfikia zikamchukiza, zilimuuma sana Mtume hizi habari. Baada ya kumuuma hizi habari, Saida Aisha hajui maskini, anasema Mtume alinibadilikia, nikimchekesha naona hacheki. Mtume, nikuwekee maji ya kuoga? Ambia nitaoga baadaye. Nikupe chakula? Ambia chakula tu, usiwe na wasiwasi. Mbona Mtume kawa hivi? Naona kabadilika. Unaumwa mme wangu? La, niko sawa tu. Basi mimi naomba niende kwetu. Ambia nenda, nenda Aisha. Asema hata kunizuia unafuata nini? Nikamwambia nenda. Nikabeba vikapu vyangu sijui, nikaenda mpaka nyumbani kwetu. Huko nyumbani ndo nikayasikia kwa babangu na mamangu, na wakuta wanalia wakisema, mama Aisha, nyuso zetu tutaziweka wapi? Na urafiki mkubwa mimi na Mtume Muhammad. Sayyidina Abubakar anasema yeye ni rafiki yangu kipenzi. Maanake hata yeye aliamini akaona au kafanya huyu. Akamwambia mwanangu Aisha, niambie. Ndo akamwambia babake, wallahi ma sami'tu min dhalika ar-rajul ghaira istirja'ihi, sikusikia chochote kwa yule kijana zaidi ya kusema inna lillah, leo mimi nifanye machafu kama haya. Akalia, kumbe mume wangu hanipendi, hana raha na mimi. Na Mtume kachanganikiwa, haelewi Mtume wa Allah. Wote kina Sayyidina Ali wanajua kishafanya maskini, kishateleza Aisha. Angalia watu kuwachafua watu. Ikabidi Mtume awaite wake zake wote. Alivyowaita wake zake wote, akawaambia msinifiche, huyu ni mwanamke mwenzenu, niambie nikafanya nini Aisha, nyewe wanawake mnajuana. Wakasema nashhad la nahsabuha illa min at-tayyibat, sisi tunakuwa pia huyu ni katika wema. Tena mmoja katika wakeze Mtume akasema hivi, na kuapia kwa Allah, Aisha ni bora kuliko mimi, lakini Aisha hawezi kufanya uchafu wa zinaa. Yeye ni bora kuliko mimi, mimi siwezi kufanya. Vipi yeye Aisha afanye? Fanya tafiti, Mtume wa Allah, utakuja kuacha kitu kizuri ya Rasulullah. Maneno ya watu, watu kurembeana kwa machafu, kuzushiana, ndo desturi yao. Jambo leo likienea hapa kila pahala linatapakaa. Hii ni tabia ya dini. Mtume alikuwa akipita, Mama Aisha mwenyewe anasema alikuwa akipita kwetu hata haingii, anatoa salamu tu, salamu alaikum, tena namuona dirishani, kisha anaondoka, hakai wala haingii. Mtume akaona afanyie kazi, akaenda mpaka nyumbani kwa Sayyidina Abu Bakar, akamkuta Abu Bakar na mkewe Ummu Ruman, mama yake Saida Aisha, pamoja na Aisha mwenyewe. Akaingia katika nyumba hii kuzungumza kikao hiki. Mtume akasema, innal abda fa idha adnaba fa idha yudhnib yurji ila Allah, mja akitenda madhambi na makosa anarudi kwa Allah. In kunti almamti bidhanbin fatubi ila Allah. Nakwambia Aisha, kama kweli umefanya kosa hili, tubu kwa Mwenyezi Mungu. Innal abda idha adnaba thumma taba ila Allah taba Allahu alayhi, mja akikosea akamtaka Mwenyezi Mungu msamaha wake, basi Mungu naye humkubalia. In kunti almamti bidhanbin fatubi ila Allah. Nimeambia umefanya machafu, naomba unijibu, nishachanganikiwa, sina raha, wahai wote umesimama, nuksi ya dhambi ya uchafu. Eleza Aisha, watu wanasema umefanya machafu Aisha, eleza tukusikie. Wanasema ulama, mama Aisha ilionekana mifereji miwili ya machozi ikitiririka katika macho yake mawili, anatetemeka, kusingiziwa, kuchafuliwa. Na kuna watu mpaka leo bado wanamsingizia mama Aisha. Hawa wana hadi yao kubwa sana, wanamtukana Saida Aisha. Mama Aisha akamtizama babake Sayyidina Abu Bakar akasema, ya abati ajiba anni rasulillah, ewe babangu kipenzi, nijibie jibu langu kwa Mtume Muhammad. Wewe unanijua mimi ni binti yako, mjibu Mtume. Sayyidina Bakari analia, Anasema lastu adri madha aqulu li rasulillah, wallahi sijui nitasema nini kwa mtume leo. Mtume kisha paniki, siwezi kusema, kisha kasirika mtume. Akamtizama mama yake, ambia ya ummi, ya ummi ajibi anni rasulillah, naomba mimi unijibie swala langu hili kwa mtume, mueleze mtume. Unamwambia nini Mtume Muhammad?